Okay, acha nianze. How do you get off conversation ya simu yenye unataka ishe?
Nataka ishe. Namwambia tu, "I'm busy right now. I'll call you back. A minute." Yes.
Okay.
So ina depend unaongea na nani. Kwa unaongea na msee anakubamba kiasi, unajiexcuse tu na respect. But kama msee anakubona unamwonyesha tu, manze, mashughuli kuruka jo. Dungie masaa yake.
Okay, hiyo ni mpya.
Saa venye amesema ina depend unaongea na nani. Unaweza kuwa unaongea na champe size yako na amekuudhi vibaya sana. So msee kama unaweza mwambia fuck off. Kani msee kama mzazi unamwambia ile kuna shughuli fulani nilikuwa napiga, so acha nimalize kwanza alafu nikupigie. Ala kani msee pia mwenye anakuudhi pia ama msee mwenye amuelewani vizuri unamwambia cheki si matime matime matime. Ama unamwambia hadi simu imeisha moto. Kuna njia mingi.
Ama unajifanya ni network tuko zile za hello, sikuget manze.
Kama uko na karatasi ya switch unafanya fanya hivi kwa simu, inalia shh, shh, shh. Unamwambia inakatika bwana. Network.
Ina depend.
Ama bado unaweza jifanya unaita mtu. Nani, dakika moja, dakika moja, alafu naambia nakupiga, nakupiga, kuna vile nimeshikana hapa kiasi.
Ama wewe ndio umeitwa. Wajifanya ndio umeitwa bado inawezekana. Si bora simu imekatika, sio ndio main aim.
Kuna njia mingi za kuua panya manze. Si lazima uwe na njia moja. Unaweza tumia sumu, unaweza tumia trap.
Unaweza choma nyumba.
Bana.
Unaweza ikalia. Unaweza ikalia bado.
Hadi ukichoma nyumba panya itakufa bado ndani. Enye tu unadai. Bora panya imekufa.
Bana.
That is the main aim.
The question is, how do you get off a call that you don't want to continue with?
I just hung up. That's it.
Like blip.
Yeah. Straight up. Yeah.
Me, I'll act like something has distracted me or someone has called me and I'll be like, ah, nani unaniita? Okay, nani, I'll call you back, I'll call you back. Then I end the call. Yeah.
What about you?
Well, for me, I always say this. I'm like, oh, what time is it again? It's 9. You see, I've got things to do. I have to go. I'll call you back tomorrow. It won't happen, but I'll call you back tomorrow. Then I got the call.
Oh, you never call back tomorrow.
Preferably not. Hopefully not, but sometimes. Depends who the person is.
Yeah.
Yeah.
Okay.
For me, I'll just pretend as if I was cooking rice or something and I need to go check on the stove and then I'll just leave. The person will understand there's food cooking, so I have to excuse myself and leave.
Mamangu anapiga simu, ama you can lie to them, like your dad is calling you, you just give them a quick excuse ndio achane na wewe. Unajua the moment mtu anajua mamako anapiga simu, obviously ni kitu serious, so unamwambia tu mamako anapiga simu, utampigia then. Nimepewa kazi mingi. Yeah.
So ukishatoka msee hivyo una get back after how long?
Ka ni msee sitaki story zake, never. You just never. Sitakupigia tena. Yeah.
Kitu ya kwanza, mtu nikiona conversation imekuwa long sana na niko na kazi zangu za kufanya na si hata si concentrate na hiyo conversation, nitamwambia kwanza kuna mtu amekuja hapa, nataka kuongea na yeye, ngoja kidogo nitarudi nikupigie.
Wewe.
Itadepend uko wapi. Kwa mfano unaweza ambia mtu navuka barabara. So hapo obvious itabidi ahang. Alafu nitakupigia tena. Tena utampigia tena, we, hata sijui.
Okay. Aya, na wewe?
Ah, mi nitamshow tu baba watoto ana call simu, wacha kwanza ni receive. Hii ni simu ya unga, nilikuwa nimemwambia hatuna mafuta, na vile mafuta sahii imepanda, nitakata tu. Nimpigie maybe after a month.
Hakuna network. Yes.
Uko Marsabit.
Yeah, because like sometimes mtu anakupiga story na hauna time. So anamwambia like network imepotea. Yes. Kama ni demu yako, of course, nategemea pia uko na mademu wangapi. Kuna wale wa juu, wa chini, wa katikati. Ama kama uko na bibi. Yes. Yes, unajua mkikatiana conversation inakuwa tamu, so you don't need to hang up. But lakini kama ni wale wengine unamwambia tu network imepotea ama sina credit, of course, right? Sina. Yeah.
Have you ever been in a situation where someone ame hang up on you ikakuacha una feel some type of way?
Yeah. Yeah, nilifeel vibaya. And it led to some other big, big stories yenye siwezi kusema here, but I felt bad.
Okay.
Yes. So it was very bad experience till date.
Oh. Till date.
Yes.
Ali hang up aje?
See, alikata simu, then she texted me. Yes. Can you imagine that? Yes.
See, I think ni polite mtu kuhang up na anakutext like, "Hey, niko busy."
Do you know the type of text she texted me? Just leave it here. Angeiwacha tu juu ya Safaricom huko juu. Yes, in the clouds. Yes.
Okay.
Mi ni gangster jo, watu wezi nitoka. Emotions niliacha ikazama na Titanic. So mi niko fit hivyo. Zero expectations, hakuna disappointment. Hiyo design manze.
Mi niishi na slogan moja enye ni you expect the worst, then you hope for the best. So njia tu msee anaweza nitoke naweza niumiza maybe akigenya like through death.
Bana, hiyo nao ni ukweli. Hiyo ni ukweli manze, death ndio kitu huwezi avoid.
Mi maybe anitoke do yangu tu peke yake. Mi bora tu do mimi, yani mi pesa peke yake. Kama si pesa hakuna kitu naweza, haina kuna kitu naweza niuma.
Ampangwingi kwa simu.
Ah, tuwezi pangwa. Sasa tunapangwa.
Aje sasa? Hey, unapangwa aje manze? Na wewe ni ndume. Aje?
Napangwa kwani wewe ni pattern?
Do you remember of a situation where someone ended a call with you and it made you feel some type of way?
It has never happened. It has never happened. Yeah, it has never happened.
People love talking to you.
Yeah. Imagine? Like, what can I do? What can I do? Yeah.
I can't remember of any scenario. Yeah, not now.
No excuse like my mom is calling.
No. Ama maybe credit imeisha or something, then they call back, but I can't remember. Yeah. Yeah, I can't remember.
Not because that they are bored with the conversation.
No, no. Yeah.
Okay. And you?
For me, somebody can say, "Abu chill kiasi nakupigia sai sai," and then some will call back, some will not call back. So if they don't, unaelewa, something came up and they had to deal with it. Yeah.
Nitakupigia. Kurudi kupiga tena hakushika simu yangu na tulikuwa tunaongea kitu muhimu sana.
Ah, mi sitokangwi.
Speaking to someone and then you're having just, you think it's an interesting conversation, then they yawn. What is the first thing that comes to your mind?
They're bored of the conversation or something. Yeah. Or they're probably hungry. Yeah.
Do you address it or you just let it pass by?
Now you can't address that. Yeah. That is self-explanatory.
Am I boring you? Like, why are you yawning? Like, there's no need for you to yawn. I actually say that. Yeah. I think I have a problem.
She does. She's very open. She's very open. She'll not lie to you. She's feeling something. She says it then. Yeah.
And for you, how do you feel when someone yawns?
I'll feel bad and then I'll just try and end that call because I'll see we're not heading anywhere. Yeah, it's a sign that this call needs to end.
What about you, Maya?
I mean, maybe it's at night now. They're tired and they want to sleep. So I'm like, we want to sleep, Ama. If you want to sleep, I'll call you tomorrow. Yeah, I won't take it so... Because I have good friends. I don't know. My friends, I choose people wisely. So maybe they can't just yawn because I'm boring, maybe. If I'm boring, they'll tell me. Hopefully, my friends, if you're watching this, if I'm boring, just tell me. But maybe if they're yawning, it's ni usiku and they want to sleep, yeah.
I'm boring. Yes. That is like show of lack of interest. Yes.
The African way of thinking.
Not even the African way of thinking. Why would you yawn when you excuse yourself, then you yawn?
Like, excuse me, let me yawn.
Isn't that being cautious, right? Yes. Yeah. Excuse me, then you yawn. But all in all, yawning shows tired, you're tired, umeboeka. Yeah, so it's bad.
Yes.
Yeah, yawning is just natural thing. Yeah, some things you can't. Yeah, when ikikuja imekuja, you can't take it back. It now you can't yawn.
Yeah.
It's not your problem. Yeah. So you just excuse yourself. You in a way, you excuse yourself.
In the African society, yawning while talking to someone is considered rude.
You know,
It's considered you're bored.
As time goes, we need to get out of this mentality, African, whatever, and that culture thing. Things are changing. Yeah.